Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Shukran sana kwa kuendelea kunipa sapoti yako. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata hapa kwa Mr. Kuni, hapa mahali penye tunalambana, tunapiga kuni, kanatoa moshi kwa raha na kwa utamu. Finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Pigwa kuni, kwani iko nini? Leo niko na style ingine ambayo inaitwa launch pad position. Hii style ni tamu. Hii style ni ile noma. Ni kitu ambayo ukiingiza hivi unahisi kitu imeingia deep ndani, na kwa vile ya utamu unajisikia tu hautaki kutoka, hautaki kuwacha, unataka tu uendelee. Cheki, usafi ni kitu ya muhimu tu sana. Sasa hii position inahitaji mwanadada uwe msafi kwa miguu, usikuwe na miguu zako ni chafu, nunu inanuka, mguu inanuka kiatu. Ndio maana ninasisitiza kabla uingie kwa kuchapana kuni, nenda kafanye usafi. Fanya usafi kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu, ndio isifike pale kwa game mazee. Umeosha nunu poa, nunu inanukia poa. Sasa hii position nataka tuwefanye, unapatikana mguu inanuka kiatu. Turn off, turn off. Ukishafanya usafi, mmefanya usafi we na mwanaume, Usiende kufanya usafi peke yako. Watu wacha niende nifanye, wacha nijioshe na kam. Ama hata usemi, unaingia tu kule kwa bafu, mtu anasikia tu ni maji unacheza nayo, unatoka huko, ushafanya usafi. Huku unakuja unapata mwanaume bu, kumbe pia mwanaume ananuka makalio, ananuka maballs pale zinatupa harufu, na labda ulikuwa unataka kumnyonya. Turn off. So it's good mkiingia pale kwa bafu, mkifanya usafi nyinyi wote kwa pamoja, unamgusa zile balls, unamuosha poa, unacheza na ile kuni, naye anacheza na kale kaaragwe. Anacheza na ile kinembe na kuosha vizuri, anapitisha mkono huko, anakusugua sugua mzuri kwa mgongo, kwa makalio. Kwani nyege zinaanzia kule kwa bafu. Mkitoka huko, mshafanya usafi, mmeshafanya romance, yani ni kitu kukuja kuingia ndani. Alafu mwanadada analala kwa mgongo, anaangalia juu, anaanza kusoma zile ukuta huko juu akizihesabu. Alafu mwanaume unakuja unapiga magoti pale nyuma yake. So mwanadada akiwa amelala kwa mgongo, anainua hizi miguu zake, anazileta, anakunja mpaka zinafika hapa kwa kifua chake. Magoti yake yanafika hapa kwa kifua chake. Umeelewa? Alafu mwanaume unasonga mbele, unakuja unafikia pale kwa makalio yake. Saa hii ni nunu, naona tu ndio hii. Hii ni nunu, hii ni nunu, nataka kuingia ndani. Ai, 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 ai. Unajua wakati dem ameweka miguu hivi, amezifinya hivi, zile lips zinakuwa zinakupatia utamu, zile lips zinakuwa zinakupatia tu nyege, unasikia ai, nitaingia hapa saa ngapi? Unajua wakati unaona hii kitu hivi, hizi lips ndio hizi zimefura, alafu iko wet. Sasa hapa ndio kuharibu zaidi, iko wet. Sasa unachukua kuni unaanza kurub pale, unarub pale, unarub kwa hizo lips, unagusa kwa kinembe, unarudi, unaanza kuigusa gusa hivi. Alafu unainuka juu kidogo. Ukiinuka hivi unafanya ni kama unataka kumlalia. Alafu mwanadada anaweka miguu zake hapa kwa kifua chako. Pale ambapo anakanyagia chini ndio mahali anaweka hapa kwa kifua. So anakuwa ni kama amekanyaga kwa kifua chako. Anaekelea miguu. Ndio maana nimesema make sure miguu zako hazina harufu, sababu zikiwa na harufu unajua sasa umekanyaga kwa kifua chake, anavuta harufu ya kutoka kwa mguu wako. Kumbuka hiyo. Na nunu pia ikuwe inanukia poa, ikuwe tuna ile natural scent yake, isikuwe inanuka vitu zingine. Mguu ndio hiyo inanuka. Hiyo.
Ni kuua, unaua mbu ama unaua mtu. So unakanyaga pale kwa kifua chake, akikuja anafanya ni kama anataka kulalia, so unaekelea miguu zake pale. So ile mguu wako wakati anakulalia hivi, inakuwa ni kama imempiga stopa, lakini si ati imempiga stopa, ila anapata ile balancing, alafu anaingiza kuni huku ndani. Akiingiza hivi anashika mapaja yako hivi, anaziweka pamoja, so anakupump, anakupump, na huku miguu zako umeekelea hapa kwa kifua chake. Kitu inaingia iko ndani, na hii kitu inaingia ikiwa iko hard, strong, tough. Kumbuka nunu iko tight, iko wet, kitu imeingia ndani, ni utamu. Alafu mwanaume unakuja unashikilia pale kando kidogo, unateremsha mkono chini kidogo kama utaweza fikisha, lakini kama haitaweza jipe support na hizi miguu zake, alafu na kuni inakuwa iko ndani, na unashika hii mapaja yake, unaanza kuzidara, kuni ikiwa ndani, kuni iko ndani, na unamdara mpaka kwa nyonyo, mpaka mwili wake wote, unagusa hii mapaja yake, unagusa huku, alafu unakuja unaanza kucheza na ile kinembe chake na kidole chako kisafi, unasugua hii kinembe na kuni iko ndani, unasugua kinembe na kuni iko ndani. Wacha mtoto asikie utamu, unasikia tu kitu inakuwa tight. Mtoto anakuambia nataka kususu, mwambie susu, kuma imejaza, kinembe kinawaka moto, sugua kuni ndani, rub clit, kuni ndani. The more unasugua clit, the more pressure inazidi pale ndani. Unacheki mtoto amekojoa kwa sababu ya utamu. Hii position ni rahisi ya mtoto kukojoa. Hii position ni rahisi ya mtoto kusquat mazee. Kitu iko ndani ndani. Ai, kuchapana kweli ni raha bana. Alafu ukisikia sasa ndio imezidi zaidi, unakuja una press kidogo, miguu zake ziko pale kwa kifua chako, unafanya ni kama una apply force kidogo kidogo tu, usifanye ile ya kulazimisha, ile kidogo tu, alafu na ingiza kitu vizuri. Sasa inakuwa imefika mwisho kabisa. Sasa ni kiuno ndani, kiuno ndani, kiuno ndani, yani kiuno kinakuwa kiko flexible, kinafanya hivi ndani ndani. Ai, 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 wacha mishipa itoke kwa uso. Pigwa kuni, kwani iko nini? Hii kitu ukiwachilia ndani, ukimwaga vitu ndani, unabaki umerelax juu yake, ukimwangalia viko macho, unamwangalia vile ana react, vile ana pull ndani. Na hakuna kitu tamu kama kitu iko ndani, unasugua, unataka kumwaga, alafu unamwangalia kwa macho vile anakuangalia, vile anakuambia kwa macho tu, come inside baby, come inside baby, come inside, come inside. Ai, yay, yay. Alafu na wewe unamwambia baby I'm coming, anakuhold tight, anakuambia yeah, gonga hiyo kitu baby, gonga hiyo kitu, mwaga ndani, ni yako, gonga. Kupigana kuni ni kutamu bwana. See you in my next video.